Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wa chama, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuweza kufanya mizunguko salama na hatimaye kuweza kutua katika mji huu wa Korogwe. Lengo na makusudio ni kwa ajili ya kuzungumza na kushajiisha mwananchi wa kawaida uweze kujua nafasi yako katika nchi ni ipi. Nilikuwa naomba watu wa usalama pale kwa watoto watolewe katika ile helikopta. Naomba tulisimamie hilo kwa sababu ukiigusa kidogo tu ile kuna vitu vikiondoka hapo, si tutakao kuwa juu, bahati nzuri huwa haina pa kupaki ile. Kwa hiyo ikikorofisha kule juu, maana yake inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo tuweke mbali ya watoto. Peoples! Ndugu zangu, tunapozungumzia siasa tunazungumzia maisha. Tunapozungumzia siasa tunazungumzia uhalisi wa mambo yetu tuliokuwa nayo katika Tanzania. Lakini tuweze kujua siasa sio ushabiki wa Simba na Yanga. Ukiona sukari imepanda, maana yake siasa ndiyo imefanya hivyo. Na sisi hususan watu wa Tanga ndio mtaji mkubwa sana wa watu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini wahakikishie sasa hivi hakuna chama mbadala ambacho chama tishio kwa Chama cha Mapinduzi katika Tanzania hii isipokuwa ni chama dume, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na hilo wanalitambua. Leo kuweni katika vyama vyote, hamtoweza kuwa na matatizo wala hamtofuatiliwa. Mimi hapa ni ustadhi wa Kiislamu, lakini ni mwanasiasa, na chama changu nimechagua chama nikiwa na akili timamu kabisa, chama dume, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Lakini katika hayo namalizia dakika zangu mbili. Mitihani tunayopitia kwa sababu ya kuiunga mkono Chadema ni mikubwa kuliko hata kitu kingine chochote. Nitakupa mfano. Leo kuna baadhi ya mashehe wanapiga simu, na katika kupiga simu wanasema, "E bwana, wewe Muislamu mzima umejiunga Chadema, we huoni aibu?" Kwanza kwa meseji hii niwaambie, kuanzia hivi sasa mkome tabia ya kunipigia simu kuniuliza kuhusu kwa nini nimejiunga Chadema, kwa sababu kwa mfumo wa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hakuna chama chochote cha kidini. Hizi ni propaganda. Wakati Kafu ina nguvu tuliambiwa ni chama cha Kiislamu. Leo Chadema ina nguvu, wanasema Chadema ni chama cha Wakristo. Tunachowaambia sisi ndio tuko ndani ya Chadema. Chadema sio chama cha Kikristo wala Chadema sio chama cha Kiislamu, kwa sababu ndani ya Chadema hatubatizi wala ndani ya Chadema hatusilimishi, isipokuwa ndani ya Chadema tunaondoa fikra potofu za moshi wa mwenge katika vichwa vya Watanzania. Hii ndiyo kazi ya Chadema. Na tunachozungumza ni kuizungumzia nchi na kuzungumzia sera za Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Na mfumo wetu ni kuwatoa wananchi katika umasikini ili waweze kufaidi rasilimali za nchi yao. Tanga tumepita ina neema kubwa sana, lakini watu wa Tanga leo hii tukitizamana hapa, kutokana na ugumu wa maisha, hajulikani hapa tulipo tukifanya tathmini, hajulikani mzee nani, hajulikani kijana nani, wote tumechoka. Ukimwangalia hata mkeo sura ya kuvutia sasa hakuna tena. Akikutizama kana kung'ong'a, akitabasamu kana anataka kupiga chafya, akikaa kimya kaa sura imedhulumiwa chenji. Jamani, tunahitaji kufanya mabadiliko ya kweli, na mabadiliko ya kweli ni kuhakikisha tunaunga mkono chama dume, Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Muda hautoshi, wakati mwingine tutakuja kufanya siasa katika mkoa huu nikiwa pamoja na Mheshimiwa Lema. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.